Mikasa mbalimbali inayotrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko nyumbani kwa Don Dash almaarufu kama kijana au mwasisi wa chama cha Freemason. Bwana, stori kubwa ni kuhusiana na mchawi ambaye alikuwa amenasa nyumbani kwake, lakini mambo ambayo ni trendi ni kwamba watu wamestajabishwa kwa nini Freemason ameweza kumnasa mchawi nyumbani kwake. Watu wanajiuliza, je, nyumbani kwake kuna ushirikina au ni vitu gani ambavyo vimesababisha mpaka mchawi ameweza kunasa nyumbani kwake? Bwana, tupo naye hapa, tutakwenda kuyajua mawili matatu, lakini ni hususa na swala zito ambalo limetrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Don Dash, mambo vipi?
Safi tu, karibu.
Habari za kazi?
Salama tu, karibu.
Bwana, ni muda mrefu sana tuweze kuzungumza na wewe kuhusiana na habari za Freemason, lakini sasa hivi baada ya tukio hili umeweza kutuita, lakini vile vile tumeshuhudia ni mambo ya ajabu, mchawi kunasa nyumbani kwako. Kwanza kabisa tupende kujua kwa nini mchawi aliweza kunasa nyumbani kwako. Ni vitu gani ambavyo vipo nyumbani kwako mpaka mchawi aweze kunasa nyumbani kwako?
Kwanza sisi kama sisi watumishi wa chama chetu cha Freemason tuna nguvu kuliko hata wachawi. Wachawi ni wachafu. Umenielewa? Wachawi ni wachafu. Sisi ni watu ambao kwenye taasisi hii ya kidunia tuna nguvu kubwa sana. Ukitaka uwe famous, uwe mtu ambaye unafahamika, uwe mtu maarufu, uwe mtu bilionea, nguvu lazima uipatie kwenye Freemason. Sasa unataka ufananishe eti Freemason na nani na vitu vya kijinga, uchawi ambao watu wanashinda mapolini huko wanatafuta uchawi. Uchawi na Freemason ni vitu viwili tofauti.
Umesema uchawi na Freemason ni vitu viwili tofauti. Hebu tuangazie, kuna baadhi ya watu wanatafuta utajiri kwa waganga wa kienyeji au waganga wa jadi. Tufananishe kwa wewe ambavyo tayari kwenye chama cha Freemason upo, lakini vile vile kwenye nguvu za kiganga hatujajua kama unazifahamu. Tuambie mahusiano au tofauti kati ya nguvu za kiganga na nguvu za kifreemason. Zipi ni power ambazo ni power sana?
Power sana ni nguvu ya Freemason. Swala la uganga, kipindi mimi na maisha duni, sijawa Don Dash kama hivi unavyoniona. Nilihangaika sana kwa waganga, sijaifanikiwa kwenye ndoto zangu za utafutaji kimaisha, umenielewa? Nimelala sana kwenye makaburi au waganga ambao wenyewe wanasema wanasaidia watu. Nimelala na mbuzi, sijui nimefanya, yani masharti yote ya waganga nimefanya mimi, nimepeleka kuku, nimepeleka nini, lakini sijaifanikiwa. Wanakwambia usioge mwezi, lakini changamoto inakuja au wewe unaongeza na mwezi mwingine. Mganga anakuambia usioge mwezi, wewe unaongeza na mwezi mwingine, lakini ufanikii kitu chochote. Kumbe ndo anakuloga kabisa, unakuwa haufanikiwi kwenye ndoto zako za maisha yako. Nilivyokuja kustaajabika sana mganga alivyoniambia nikitaka nifanikiwe, yani nikitaka nifanikiwe nichimbe shimo nijifukie mimi mwenyewe, yani nichimbe shimo mimi mwenyewe afu nijifukie mimi mwenyewe, ndo ndafanikiwa. Hapo ndo nikaona kweli napotea. Umeona, nikaachana na habari za uganga, maisha yakawa hivi hivi. Lakini nikafikiria kuna njia safi ya kufanikiwa kwenye maisha haya. Mbona kuna taasisi kubwa duniani na imewafanya watu wawe maarufu, imewafanya watu wawe matajiri, imewafanya watu wafahamike dunia nzima, ambao ni nguvu ya chama cha Freemason. Na kujiunga na chama cha Freemason sikutumia muda mrefu sana kama waganga walivyokuwa wananihangaisha. Umeona, njia ya Freemason nilitumia njia nyepesi na nilifanikiwa swala la kubadilisha maisha yangu na ndoto zangu. Ndio maana wewe mpaka saizi umekuja kwangu. Wewe ungetegemea mimi ningemiliki nyumba kama hii? Ningemiliki magari kama haya? Si vyote unaviona tu kwangu hapa. Sasa kwa mganga utamiliki vitu kama hivi? Mganga anakuzubaisha, unamlisha, unampelekea kuku, sijui lala makaburini, sijui nini. Waganga hawana nguvu, ila wana nguvu za kuvuta pesa. Umenielewa? Wana nguvu za kuvuta pesa, wana nguvu za kukufanya wewe usifanikiwe. Ndo nguvu zao hizo tu.
Sisi nguvu yetu ni moja, ni kufanikiwa. Ndio maana unaona saizi vijana wengi wana pesa, wana magari, wana majumba. Wengine siwezi nikawataja, wengine wanajionesha tu. Ndio.
Okay, ina maana tuna mtazamaji anataka kujua kitu gani ambacho kilisababisha mpaka mchawi akanasa kwenye nyumba yako. Hicho ndo swali kubwa kwa watazamaji, wanataka kujua vitu gani vilisababisha huyo mchawi akanasa kwenye nyumba yako.
Mimi rafiki zangu ambao nimesoma nao au rafiki zangu ambao nimeishi nao kwenye utafutaji, umenielewa, na sehemu ambao mimi nimefikia saizi ndo nini? Ndo yani ni vitu ambavyo vinawauma kwenye maisha yao. Kwa nini ndugu Don Dash amefanikiwa, ana mali, umeona amebadilisha maisha yake, sisi tuko vile vile, ndo wanapambana. Mimi huyu mchawi ambaye mchawi huyu mganga ambaye amekuja hapa, umeona mimi mabodigadi wangu walivyombananisha sana, ndo kawataja hadi marafiki zangu mimi, umeona.
Yes.
Kumbe wanamtumia kuja kunani kuvuta pesa zangu mimi, wanamtumia kuja kuharibu vitu vyangu mimi. Lakini nguvu ya Freemason, nguvu ya chama chetu umeona menasa, yani amejishika, yani hana hata shida yoyote, ana menasa pale pale kwenye geti langu mimi. Ndio kuonesha kweli sisi nguvu yetu ni kubwa kuliko waganga.
Unaonekana kuna kitu ambacho nakificha, kwa maana tulivyokuja tukaona nalalamika nadai kwamba pete ndo imesababisha mambo yote, pete inamuunguza. Ni pete ya namna gani ambazo zinatumika kuwaunguza wachawi?
Pete hiyo kwanza, pete hiyo ndugu yangu, pete inaitwa GRT. Umenielewa, inaitwa GRT. Pete hiyo ina nguvu hizi mbili. Nguvu ya kwanza, yani nguvu ya kwanza pete hiyo ni kukusaidiwa wewe usiingiliwe na wachawi, usiingiliwe na aina yoyote ya kukuzuru wewe au ya kunizuru mimi, sio wewe, mimi Don Dash. Kitu cha kwanza. Ndio maana akija mchawi, akija mtu tofauti yoyote ambaye ana wivu na maendeleo yangu, ambaye anataka nifanyie kitu kibaya, pete lazima imzuru. Kitu cha pili kwenye pete hiyo GRT, pete inasaidia kulinda biashara zangu zote ambazo naziendesha. Pete ndo inasaidia, kwa sababu pete ina nguvu na chama chenyewe kina nguvu. Kwa hiyo pete faida zake ni mbili: ulinzi wa mali zangu ninazozimiliki na ulinzi wa watu wale ambao wanakuja kwa nia mbaya kwangu mimi. Ndo pete nasaidia GRT. Hapa sijaivaa, nimeiacha ndani hapo, sitaki kuonesha.
Sasa swali lingine kwa watazamaji katika section comment wanauliza kwamba ni namna gani pete iliweza kumnasa na wakati pete unatembea nayo na unaivaa na ikamnasa siweze kutoka ndani.
Pete GRT ni pete ya kitofauti. Kwanza pete GRT ina jicho la tatu. Sisi tuna majicho mawili, lakini yenyewe ina jicho la tatu. Inanifahamisha kitu kitakachoendelea kesho na leo. Umenielewa? Kwa hiyo mimi kabla ya mchawi hajanasa tayari pete ilishaniambia kuna tukio ambalo litatokea kwako. Kwa hiyo nikawa na ripoti. Hilo ndo jicho la tatu la pete hiyo GRT. Ndo maana imekuwa rahisi kunisaidia mimi, ndo maana narudi pale pale. Pete ni inasaidia kulinda ulinzi wa mali zangu, inasaidia kulinda watu wale ambao wanakuja kwa nia mbaya mimi. Ndo huyo dada huyo amekamatwa, hataki kuonesha sura yake. Pete ndo iliyonisaidia.
Okay, katika mahojiano na yule dada tuliweza kujua mambo mengi sana akiyazungumzia. Moja ya mambo ambayo alikuwa akiyazungumzia ni kwamba kukiri kosa na kuomba msamaha, lakini vile vile aliomba taratibu za kujiunga kwamba uweze kumsaidia kulingana na wivu wa maendeleo aliweza kuja. Mna taratibu gani za kuwasaidia watu wachawi waweze kujiunga na nyinyi?
Taratibu kumsaidia kama dada yule pale, sijatumia nguvu kumsaidia kwa sababu nimeona mazingira amekuja na vitu vya ajabu ajabu, sijui vibuyu, sijui nini, mavazi aliyovaa, yani yuko ovyo ovyo. Mimi nilivyomkamata, kitu cha kwanza na kumuoji ni kwa nini umekuja, na alivyoanza kunitajia watu ambao walikuwa na nia mbaya na mimi, nikasema sawa dadangu, Umenielewa? Sawa, umekuja kwa nia mbaya ya kuniharibu mimi au kuharibu mazingira ya biashara zangu, mazingira ya kuvuta pesa zangu mimi. Cha kukusaidia uachane na hizi mambo, nataka wewe nikusafishe. Umeona, uingie kwenye chama, uachane na mambo ya kuvuta pesa. Umeona, uwe na pesa na wewe. Afu sio binti mkubwa, ni binti mdogo, lakini sijui uchawi kapata wapi. Nikusaidie uwe na maisha yako, uwe na biashara zako. Umeona, akakiri na alichoomba akasema, naomba mninyoe nywele ili kuondoa uchawi wake. Nilichokifanya mimi. Nikasema kwa hiyo uchawi wako wewe upo kwenye nywele? Akasema ndio, mimi nafichua uchawi upo kwenye nywele. Umeona, tulichokifanya tumemnyoa nywele. Nimemnyoa nywele mimi mwenyewe kwa uwembe kuondoa uchawi ule. Kaoga maji safi na tumempeleka tempo kwa ajili ya taratibu za kumsaidia.
Ina maana taratibu za tempo kama nyie chama cha Freemason, watu wanajiuliza kwa nini hakuna Freemason maskini, wote mna pesa. Ina maana naye huenda akawa ni tajiri hivi karibuni.
Sio huenda akawa ni tajiri, tayari baadhi ya vitu tumeishambadilisha, ameanza kuvimiliki. Kwa sababu kitu cha kwanza ukijiunga na chama chetu, kitu ambacho tutamsii mtu afuate ni kumpatia elimu ya chama, kwa sababu anapatiwa elimu ya kipotofu na chama.
Okay jamani, huyo ni